Mayahudi walimsema sana Musa alayhi salam kwa ile tabia yake. Musa alikuwa na vitu viwili, tabia zake kubwa mbili na nyinginezo chungu mzima. Ya kwanza alikuwa ana haya sana, alikuwa ana haya sana mpaka yeye mwenyewe alikuwa anajiogopa hata kusema mbele za watu, alizidiwa na haya mpaka akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate nguvu ya ndugu yake ambaye ni nani? Harun. Ni haya zake zile. Lakini ndio kishabebeshwa utume kutoka mbele za watu na ujasiri kama huu, mmejaa tele, mtu kakaa juu ya kiti anasema. Nabii Allah Musa kwake ilikuwa ngumu, lakini alikuwa na akili, anaweza kubeba mambo makubwa, kuchanganua hivi kihikma na busara. Nyinyi mnaita busara, ile inaitwa nini? Kwa swadi busara. Alikuwa na uoni kutokana na neno basiri, alikuwa na busara, sio busara, busara. Alikuwa basiri, maana akiona mambo na kuweza kuyaendea. Haya yake, Mayahudi walikuwa na desturi kuoga mbele za watu. Mayahudi wakienda kuoga wanakwenda kuoga wote, kama birkani au mtoni. Nabii Allah Musa alayhi salam hakuoga nao hata siku moja, akioga peke yake na hawamuoni. Wakaona wamepata nafasi ya kumsema, sasa yule ana ukoma, ana kilema kibaya katika mwili wake, adir. Sasa yule ni adir, ana kiungo cha ziada, ana kiungo cha ziada yule. Ili jambo limuudhi sana Nabii Allah Musa alayhi salam. Siku moja alitoka kwenda kuoga pekee kama kawaida yake. Alipomaliza anazifata nguo zake, Mwenyezi Mungu akataka kupitisha shani yake, jiwe likakimbia na nguo zake, alafu likaingia mtaani, na bwana mkubwa akawa analikimbiza huku akisema thaubu hajar, thaubi hajar. Na hilo jiwe lilikaa sana kule, limekwenda mpaka mbele za watu, likasimama. Watu Musa, Musa. Sasa haraka haraka, kwa sababu walishaambiwa ana kiungo kibaya, wakatizama, wakamkuta yuko safi. Jiwe lililosimama, akachukua nguo zake akavaa, na Musa alikuwa na fimbo, akaliadhibu lile jiwe, inasema bakora mbili au tatu au lilikaa sana kule Masri hilo jiwe, thaubu hajar. Kwa hiyo wakaona hana kitu. Kuna baadhi ya mufasirina wanakuambia hii ndio sababu ya kuletewa mfano huu. Basi na nyinyi msimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hayo mnaomwita mwendawazimu, mchawi, mwongo wa haluma jara. Sawa. Wengine wanasema pamoja na hayo lakini maudhi waliokuwa akimfanyia ni ya ule ukaidi wao. Walikuwa wapasito. Jamani, twendeni tukapiganie dini ya Mungu, wanaambia fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qaid, nenda wewe na Mungu wako mkapigane huko, kwa lazima sisi. Kuna kipindi ilipita njaa kwali, wakamfuata Musa, bwana mwambie Mungu atupatie chochote. Musa alayhi salam alikuwa ni mustajabu dua, akimwambia Mwenyezi Mungu jambo lote huwa akanyanyua mikono juu, akawateremshia chakula kutoka mbinguni, manna wasalwa. Chakula hicho kinakuja kila siku kwa dua moja tu ya Nabii Allah Musa. Manna, hamjawahi kupata chakula anaipika Kinapikwa mbinguni, manna, mkate fulani na kitoweo chake, ndege hivi. Wakawa wanakula, wanapata lunch yao, wanapata breakfast, wanapata dinner. Wamekula, baada ya muda akaambia, ya Musa, lan nasbira ala ta'amin wahid, lan nasbir, kila siku hicho hicho tu, tubadilishie bwana, mwambie Mungu tunataka tupate vitu vina mimma tumbitul ardu min bakhiliha wa kithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha, tunataka vitunguu.
Ala taamin wahid.
Angalia wanapata chakula cha peponi, akasema sio tunataka vitunguu, tunataka matango, majani, fumiha wa basaliha.
Majani.
Binadamu bwana hata ajijui anataka nini akataki nini. Ndio mlivyo. Wakati wa joto nataka baridi, wakati wa baridi nataka joto. Hamjulikani mnachotaka.
Tuligombana juzi
Mmenielewa vizuri eh?
akana
Tamanna almar'u fi sayfi shita fa idha jaa shita ankara ma lihadha wala bidhaka radhiya kutila alinsanu ma akfara.
Shitau ankara.
Mshairi mmoja anasema hivyo, mwanadamu wakati wa joto anataka baridi, wakati wa baridi anataka ma bihadha wala bidhaka radhiya, si kwa hichi wala kile aridhii kwa chochote. Kutila alinsanu ma akfara, amelaaniwa mwanadamu kwa kukufuru kwake neema za Allah. Ndio inakuja manna wasalwa min mbinguni, lakini lan nasbira ala taamin wahid. Nini bwana, mikate mikate tu kutoka mbinguni na kindege ndege hichi hata kijui kinaitwa nini bwana. Fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tumbitul ardh, mwambie Mungu atutolee vinavyooteshwa na ardhi. Kisha wakavitaja wao min bakliha. Bakli unajua nini? Mboga, babilinganya, wafumiha fum, wa adasiha wa basaliha. Musa alikasirika sawa, wajinga hao, kwamba vyakula vinapikwa na malaika, wanataka miogo. Wakati mwingine walimuudhi kwa kumwambia lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra. Jamani, muaminini Mungu sasa, lan nu'mina laka hatta nara Allaha, hatuwezi kukuamini mpaka tumuone Mungu kakaa pale, tuletee huyo Mungu. Mungu, Mungu, Mungu. Musa aliudhika. Sasa desturi ya pili, Musa pamoja na haya zake alikuwa na jazba, kwa mkali sana, akawa anawaambia maneno ya kikali kali, lakini alisubiri eh? Alifanyaje? Alisubiri sana. Sasa sababu ya kushuka aya, huo ni mfano. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya moja ya ghazawati, mapigano, alifanya kazi ya kugawa fei.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fai ni zile ngawira zinazotoka vitani, wewe chukua hiki, wewe chukua hiki, wewe chukua hiki.
Vitani.
Faqala rajulun min al-ansar, mtu mmoja katika watu wa wenyeji wa Madina akasema, inna hadha alqisma, ugawaji huu, ma urida bihi wajhullah. Hapa kuna upendeleo hapa. Mtume amegawa, lakini kawapendelea ndugu zake na mkwewe. Maanake Abubakar alipata kidogo zaidi, Ali alipata kutokana na nafasi zao. Yule akasema hapa
Kuna uadilifu.
hadhihi qismatun dhiza, ugawaji huu wa ovyo. Mtume akasikia ile sallallahu alaihi wasallam, swaleni Mtume akasema, rahimallahu akhi Musa faqad udhiya fasabara, yani faqad udhiya akthara min hadha fasabara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mungu amrahamu ndugu yangu Musa, aliudhiwa zaidi ya hivi akasubiri. Tumeelewana? Mwenyezi Mungu akasema, ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina adhau Musa, msiwe kama wale ambao walimuudhi Musa. Fabarra'ahu Allahu, Mungu akamtakasa, Mimma qalu, kutokana na yale waliosema juu yake. Wa kana inda Allahi wajiha, na akawa kwa Mwenyezi Mungu ni mheshimiwa, yani uheshimiwa wake unabaki pale pale. Na wewe ukiwa mtu mkubwa, basi ujiweke huko kwenye kusubiri, kwa sababu ukubwa ni jaha. Utaambiwa maneno mengi mursalina. Subiri kwa sababu uheshimiwa wako uko pale pale. Maneno sio nyembe, maneno sio nyembe. Na wakati mwingine inakuwa ni husda tu, inakuwa ukipanda daraja hivi ni neema hiyo. Fa inna kulla ni'matin mahsud, lazima Mwenyezi Mungu akuletee hasidi. Ukiwazidi watu, kinachokuja Mungu anakuletea akitaka kukunyanyua, kama alivyosema Imam Shafi rahimahullahu ta'ala, idha arada Allahu nashra fadilatin turihat ataha laha lisana hasudi laula ishti'aru nari ma jawarat lama urifat qattu nashrul udi. Mungu akitaka kuieneza na kuitangaza jambo bora lililosahauliwa, Mungu akitaka kumuinua mtu ambayo watu hawamuoni na yeye anataka kufanyaje? Kumuinua. Anachokifanya Mwenyezi Mungu, ataha laha lisana hasudi, upelekea ulimi wa mtu hasidi aanze kusema sema. Yani ukitaka unyanyuliwe, Mwenyezi Mungu anakuletea hasidi aanze kukuhusudu kwa maneno. Nini yule yule hivi yule yule, yani akikuta tu kukusema sema mpaka watu waanze kwani nani? Wakikuona wanachunguza maneno yake na wewe ulivyo sasa, huyu hasidi tu. Sasa wewe yakianza maneno kama hayo huko mtaani kuhusu wewe, usikasirike. Kwa nini? Kwa sababu ile ni ngazi ya kukupandishia. Akaleta mfano Imam Shafi unaitwa tashbihu dhimni. Tashbihu anasema laula ishti'aru nari ma jawarat, lau sio moto kuunguza kilichokuwa jirani yake, lama urifat qattu nashrul udi, isingejulikana kabisa harufu ya udi. Udi mnaujua? Udi mwaujua? Udi ni mjiti tu ule ulikuwa unakaa majanini huko porini, hakuna mtu aliokuwa anaujua. Wengine wakiulima wanaufukia huko. Sasa siku moja Mungu akataka udi ujulikane, akaleta sababu, ukawaka moto kando kando, moto ukatafuna majani, ukatafuna ukatafuna, ukaenda kukitafuna kile kijiti kinachoitwa harufu. Mbona harufu nzuri hapa? Wakakitoa hichi hapa kijiti hichi, leo unauzwa.
Salu ala nabi.
Watu wote wanaokwenda Maskati, wanaokwenda Arabuni wanaagiziwa, usinikose udi, niletee udi wa Maskati. Ulikuwa mjiti tu, hakuna ambaye alikuwa anaujua, lakini Mungu alipotaka ujulikane aliupelekea nini? Moto. Ukafanyaje? Ukaungua. Huku unaungua, huku unapata nini? Thamani. Umeungua. Yaani kule kuungua kule ndiko kuliko kupandisha thamani mjiti wa udi. Kwa hiyo na wewe ukitaka thamani yako ufanyaje? Ipande, uungue ungue kidogo kwa ndimi za mahasidi.
Salu ala nabi.
Allahumma salli ala. Tumeelewa na? Uungue ungue kidogo. Imam Shafi ana maneno sana. Kwa hiyo acha tuendelee kuungua ungua. Fabarra'ahu Allahu mimma qalu, basi Mwenyezi Mungu akamtakasa na yale waliosema. Wakana inda Allahi wajiha, akawa Musa mbele za sawa Mungu ni muheshimiwa. Sawa.
Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, ittaqullaha, mcheni Mungu, endeleeni kumcha Mungu. Tulisema sana ya ayyuhalladhina amanu, alafu ittaqullah. Lazima mjue tofauti ya imani na takwa. Tulisema darasa za nyuma, najua bado mnakumbuka. Yani imani hai ndio inayotakiwa. Imani maanake kati ya imani na takwa kitu gani kinatangulia? Imani. Imani inaanza, ndo msingi, alafu inajaziwa na takwa. Imani ni nini? Ni ile kuamini Mungu yupo na mtume yupo sallallahu alaihi wasallam, kuna malaika, kuna vitabu, kuna ile ndio nini? Haitoshi, ila ije na nini? Takwa. Takwa ni vile vitendo vyako sasa vinavyoendana na ile imani. Takwa tukaieleza sana, na ndiyo hiyo tulioletewa hii swaumu ili tupate nini? Takwa. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum. Imani mnazo lakini hamna takwa. Takwa mtaipataje? Fungeni mpate takwa. Umeelewekwa? Sasa Mwenyezi Mungu anawaita ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, ittaqullah, mcheni Mungu, yani leteni vitendo ikiwemo saumu, lazima mfunge ndio takwa. Kuswali lazima, kama uswali wewe sio mcha Mungu, sio? Ukitaka usitake, ukikasirika shauri yako. Kuna mtu anakasirika sasa, nimesamia maneno, huna takwa. Kwa nini ufanye nini? Swali. Mimi mcha Mungu, kakwambia nani na kuswali uswali? Wewe muumini tu, sawa. Na uende hata katika imani yenyewe jamani, hujafika, kama alivyosema waqalatil a'rabu qul lan tu'minu walakin qulu aslamna. Saa nyingine bado uko huko mtaani chini chini kwenye Uislamu. Sawa. Ittaqullah, lakini waqulu qawlan sadida, semeni maneno ya sawa sawa. Allahu akbar. Ndani ya takwa qawlan sadida ipo. Qawlan sadida, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha. Basi miongoni mwa kumcha Mungu ni kusema maneno. Mbona akaleta conjunction at waqulu, na mseme maneno mema, kana kwamba takwa kitu na qawlan sadida ni kitu. Maana yake nini? Unaweza kuwa wewe mcha Mungu lakini ukaangushwa kwa kukosa maneno mazuri. Wa hal yakubu nnasu ala wujuhihim illa manakhiru illa hasaid alsinati. Mtume anasema Allah, mbaya sana hiyo. Wa hal yakubu nnasu ala wujuhihim fi nnari illa hasaid alsinatihim. Anasema hakuna kitakachowaingiza watu motoni isipokuwa chumo za ndimi zao, isipokuwa chumo za ndimi zao. Unaweza kuwa una swali vizuri, unafunga vizuri, kwa hija wewe una hija 80, kwa zaka hakuna mwaka ambao utoi, ukosi msikitini, lakini mdomo wako mchafu, finnar. Aliwahi kufa mwanamke mmoja wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakatokea watu wakawa wanamsifu yule mwanamke, ya Rasulullah, yule mama kafa, lakini yule Allahu akbar, sio mchezo, mtu wa peponi yule. Mtume akasema hiya finnar, hiya mnajisemea semea tu hapa, yuko motoni. Kwa nini? Asema innaha kanat tu'dhi jiranaha bilisaniha, ilikuwa anafanya yale yote mnayoona, lakini ilikuwa anawaudhi majirani zake kwa ulimi wake. Akianza kuwachamba hapo ni mtu.
Ulimi. Nini? Ulimi. Kuna mtu aliomba kuhusiwa maneno mazuri na Mtume Muhammad, akamuhusia, akamuhusia, kila akimuhusia anaambia niongeze. Mwisho akamwambia, akautoa ulimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulimi wake akaushika, akamwambia kufa alaika hadha, uzuie huu.
Waislamu tumswalie Mtume.
Sasa ndio baadhi ya watu utamkuta yeye anajiona wa kisawasawa kwa sababu ya ulimi tu, stori zote anajua. Ukimwanzishia siasa Mtume utasema yeye ndo mrema. Ukimwanzishia habari za dini, ayayaya, ndo Sheikh Abdallah Al-Farsi, hakuna asichokijua. Ukianza mambo ya mipira, yeye ndo Pele. Ah, hujui lile goli. Sasa wenyewe unaweza sio goli. Mbona umecheka sana? Umeona?
Alhamdulillah.
Ulimi wake nakwambia hauna usichokijua. Ukianzisha mambo ya magari yumo, mambo ya neno tu. Kufa alaika hadha. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw yasmut. Mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho aseme mambo ya kheri au nyama, kaa kimya. Kuwa kama simba, kuwa kama nani? Usiwe kama mbwa. Imam Shafi anasema qalu skatta waqad husamtu qultu innal jawaba libabi sharri miftahu fa innal kilaba la turma fa innal usuda la tuksha wa hiya swamita wa innal kilaba la turma wa hiya nabahu. Salim Muhammad. Imam Shafi alitukanwa, akasemwa, wakamsubu watu kwa maneno, yeye hakujibu. Watukanwa, watu wanasema sema akikaa huko kwenye vitabu, wewe uwajibu. Ndio qalu skatta waqad khusamta, wewe umekaa kimya wakati watu wanakutukana wanakusemea maneno ya ovyo. Anasema qultu, nikawajibu, innal jawaba libabi sharri miftahu, kujibujibu ndio ufunguo wa mlango wa shari. Ukitukanwa nini nini nini, vita. Innal jawaba libabi sharri miftahu, kujibu ndio nini? Ndio ufunguo wa mlango wa shari. Mimi sitaki kufungua mlango wa shari. Akaleta mfano, innal usuda, ambaye unajua simba, la tukhsha, simba anaogopwa, wa hiya swamita, ilhali simba uko kimya, simba kimya na simba huyo, watu ehe, mambo yameharibika. Lakini wa innal kilaba la turma, mbwa hupigwa mawe, wa hiya nabahu, hali ya kuwa yeye anabweka, lakini watu wanamtia mawe, mbwa koko huyo. Sasa mimi nataka kuwa simba, sitaki kuwa nani? Mbwa. Msalie Mtume Muhammad.